Television, the City Station.
Tutazame sasa kwenye futari zetu ambazo tunaziandaa, kwa sababu moja kati ya sehemu ambayo pia ukikosea huenda ikawa funga yako ikawa matatani.
Ndio.
Vipi kwenye upande wa futari?
Futari ni kama vile nilivyosema bwana mtangazaji. Futari ni kama lunch, ni kama breakfast, ni kama dinner.
Naam.
Ni kama kinywaji chako kingine chochote unapopita mitaani, saa nyingine saa 4 umetoka hapa kazini. Wapita mahali umejisikia upate keki na maandazi na soda unywe.
Na soda. Naam.
Unatakiwa keki ile na maandazi yale na soda ile iwe ni halali. Sawa?
Naam.
Iwe ni ya halali na breakfast yako iwe ni halali. Kadhalika basi na futari zetu ziwe ni za halali. Na hapa kweli tunakosea ndugu zanguni watazamaji, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, haswa tunapokwenda masokoni, tunakwenda kununua viazi tamu, viazi Ulaya, muhogo, ndizi.
Naam.
Muuzaji amezunguka upande wa pili, wewe umechukua ndizi nyingine umeitia pale, ushaharibu futari yako. Umekwenda umenunua nazi mbili, maona hazikukutosha, hela zaidi huna. Mwenye kuuzia amekuacha pale kwenda kutafuta chenji, wewe umechukua na kimoja kidogo umekitia pale, ushaharibu futari yako pale. Kwa hivyo tuangalieni sana tunapofunga, usione kwamba ni kukaa na njaa, kama vile tulivyosema katika hadithi, kufunga si kukaa na njaa na kiu. Kufunga ni kufuata mtiririko mzima wa maamrisho ya kutofanya ya haramu, na katika kutofanya ya haramu ni kuhakikisha kula yetu, shibe yetu, futari yetu ni ya halali, ili funga yetu ifanyeje?
Ipokelewe na Mwenyezi Mungu.
Ipokelewe.
Ni Sheikh Mubarak niko naye hapa. Lengo kubwa ni kuzungumza yale ambayo tunapaswa kuyafuata kwenye mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani ili funga zetu ziweze kupokelewa na Mwenyezi Mungu. Lengo kubwa kama anavyosema na kama ambavyo vitabu vinasema, funga si kushinda na njaa, la hasha, funga ni ibada. Hivyo tunapaswa kufuata sheria na kanuni za ibada hiyo ya funga.
Sawa sawa.
Nilikusihi pale awali mtazamaji, si Muislamu tu, hata wewe ambaye si Muislamu, ni vyema ukapata darasa hili ili usiwe chanzo cha kuharibu funga ya jirani yako, ndugu, jamaa ambaye unaishi naye kwa karibu. Uhakikishe na wewe unakuwa ni moja kati ya mlinzi ambaye unalinda funga yake.
Tanga Television, the City Station.